Habari zenu nyote, nawasalimia kwa majina, naitwa Princess Amor. Hii message inaenda kwa DCIO huyu Madevu ambaye wanafanya mpango yao na wakina Fred na huyu Tom. Hii hata ukiangalia tu ni ukweli, wako mpango mmoja, wako kimoja hawa. Manake walikula pesa ya Ndolo. Ina jasho la mtu aliliwi. Jasho la mtu aliliwi hivyo hivyo mpaka ulipe. Haijalishi utalipa kwa mapua, kutoka kwa mapua ama ni nini. Huyu nataka nikuambie hivi ama nataka niseme hivi, hawa wakina Mariam, huyu Mariam nao waende ndani, hata kwa tu Ndolo peke yake, kwa sababu kama si wao kumletea Ndolo mtoto, wakidanganya mtoto ni wao, Ndolo hange kwa hizi shida zote. Wao pia waende ndani, waende ndani nao pia. Na huyu mama yao pia, huyu mama Mariam, naye story imetokea pia na yeye aseme kwenye baba Mariam alienda. Manake ule mama alikuja akilia vibaya sana, mpaka mama mwenyewe yataka kujiingiza kwa shida ya kuenda kuuza shamba. Ukiangalia mama mwenyewe maisha yake si mazuri mazuri sana hivyo, anjinyima abaki hivyo, lakini saa hii yataka kutolea kuuza shamba lake ili asaidie hawa wakina Mariam, ajui anachezea wapi. Wakina Mariam wameuza watoto, wamejaza pesa kwa bank. Devu asaidie huyu mama, huyu mama asije. Devu tu ndio sikuelewangi roho yako ikoje ikoje. Ungemwambia tu huyu mama hata kando na kamera, umwambie tu usiuze shamba lako kwa sababu ya hawa, umuelezee ajue, lakini wewe wamwache tu mpaka unamwambia wewe pigia watu wako wauze wanani wapigie, kama watakusaidia uchukue huyu mtoto wako huyu mjukuu wako uende naye. Kuna wakati mwingine pia saidia. Nimekuona hata Ndolo akiwa pale hausaidii sana, waegemea upande mmoja kwa sababu unaumia na ile pesa yako uliotoa wakati uliambiwa hii mambo si ya hospitali, wewe ukaenda tukakuadvise hukusikia, ukaenda ukapeleka mtu hospitali wakati uchawi na hospitali na madawa ya hospitali ni wapi na wapi, ukampeleka hospitali, waambiwa hutaki kusikia, waambiwa hutaki kusikia. Hivi ukija kusikia baadaye, ndio hivyo sasa, ishakuwa tabu. Gari ndio hiyo inkwenda, pesa zako ndio hizo umelipa, zinakuuma. Ndio maana huwezi wamsikia tu, lazima huu Ndolo ashikwe tu. Ukamletea wale maaskari wawili wale wa AP, Ndolo akang'ang'ana akaenda akakimbia. Hivi saa hii unamuitia huyu aje amshike, na wakati ukiangalia wale hawa watu wamekula pesa ya Ndolo, Fred, Tom, hata huyu najua amepewa, ndio maana yuwafuatilia hii maneno ili Ndolo ashikwe ekwe ndani atoke. Uzuri wa Ndolo naye anajua kuelezea maneno, anaelezea vizuri hivi mpaka unasikia story. Mwanzo mimi nilimchukia, lakini vile nilikuja kusikia story, nilikuja kufuata story vizuri, nikakuja nikaona Ndolo si mbaya. Ndolo pia akapewa neema na Mungu ya kuvumilia, hata wampige vipi, hiyo waangalia tu. Kuna siku kweli ashawahi kuita huyu Ndolo ndani ya hiyo ofisi akatoka tu vizuri pia na amani. Atampigia simu akiwa na amani kule aliko, akija hapo apigwe na wamama, apigwe na wakina Fred, apigwe na hao wakina Miriam. Kila siku ni kupigwa tu, kila siku ni kupigwa tu na kuaibishwa, si mtaani, si kwa studio, si kwa simu. Yote hiyo ni Ndolo huyu mmoja, kwa sababu anadai chake. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni haki yake hiyo jamani, ni haki yake. We DCIO ufate hawa kina Mariam nao wakue wakiwa sawa waende, ama ujue vile utakavyofanya nao washikwe kwa kuchukua watoto wa watu na kunani na kuuza, kuchukua watoto wa watu na kuuza. Oh, mama analia hapa, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Yeye ndio hana roho. Wale watoto wengine ambao hawa wasichana wameuza hawana roho. Wanajua hawa mama hao watoto walikuwa wanasikia vipi. Mimi ukitaka tu kuniua ni separate na watoto wangu, hapo umeniweza kabisa. Sasa nina try kuimagine hawa mama huwa wanafeel vipi, hawa wenye wananyang'anya watoto wao ama sijui wanaiba watoto wao wakienda kuuza huko. Huwa sijui wanasikia vipi. Sijui wanasikia vipi, mimi hata nawasikia huruma. Alafu hiyo mwataka kuiachilia tu iende hivi. Mama Miriam anajulikana alitoka na baba Miriam nyumbani, hajawahi onekana kwa miaka sijui 14 ama ngapi.
Pia na yeye ashikwe, aende aseme huyo bwana alienda wapi, huyo babake Miriam alienda wapi. Manake pia naye ni mtoto wa mtu. Mamake analia pale yataka mtoto wake. Justice ikuwe fair tu hapo. Justice ikuwe fair hapo. Hiyo ndio yangu ya kusema. Sijui kama nimesema vibaya jamani, mnisamehe. Na kama nimesema vipi, mnaweza kunituangia pale comment pale. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kusonga mbele na tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana jamani, na tuzidi kupendana. Mungu awalinde, Mungu awabariki na mshinde na amani.